Jua hali iliyopo nyumbani. Jitahidi urudi hata kama hujapata pesa. Mtoto wako anasumbua mwanangu.
The killer, the killer, the killer, the killer, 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 the killer.
Ah, Sam.
Za asubuhi brother.
Nzuri. Habari za asubuhi hapa. Kazi inaendeleaje?
Zinaenda kumekucha.
Okay, sawa. Sasa Sam, mwanangu amegoma kunywa chai asubuhi ya leo. Na wewe ni rafiki yake mkubwa sana. Tena unajua kwamba anatumia dawa kwa sasa hivi. Kwa hiyo nilikuwa nataka uache unachokifanya ucheze naye. Labda atachangamka ili apate kula hata baadaye.
Hamna shida, hamna shida. Hilo limeisha.
Okay, basi nifungulie geti niende kazini. Yeah.
Mkuu, kutokana na taarifa zinazopiga katika mitandao ya kijamii kwamba kuna binti alikuwa ametekwa na ametupwa katika kando ya barabara jana usiku wa kuamkia leo. Nyie kama jeshi la polisi ambao ni mahususi katika mambo ya uchunguzi, mmechukua hatua gani kuhusu jambo hili?
Nikiwa kama mkuu wa kitengo maalum, napenda tu kuwahakikishia Watanzania kwamba wapo salama salimini. Na usiku wa leo tumebahatika kumpata yule binti ambaye alikuwa ametekwa, na hapa ninapozungumza saa hizi yuko hospitalini na yuko salama, anaendelea vizuri.
Na je, watu wengi wanapenda kufahamu kwamba hatua gani zitachukuliwa moja kwa moja kwa hawa watu ambao wanaendeleza matukio kila siku?
Jeshi la polisi lina mkono mrefu sana, na nataka tu kukwambia kama ni mtu mmoja basi huyo mtu hayuko salama, na kama ni genge basi tutalisambaratisha kwa dakika 0 tu. Asanteni sana.
Asante sana.
Naam, kama ulivyomsikia mkuu wa jeshi la polisi kitengo cha upelelezi kwamba kila kitu kinaendelea kufuatiliwa, kila kitu kinaendelea kuchunguzwa. Sisi kama The Eagle TV tunahakikisha kwamba utapata kila details.
Embo acha. Anko. Unywe chai? Kunywa chai tacheza magame.
Du, Uncle Samu.
Na nikikushinda tafuta zawadi ya kunipa.
Ah, Uncle Samu, huwezi kunishinda. Mimi ni bingwa wa kula.
Siku nishinda na utakuwa wa kwanza, sitokupa zawadi yangu.
Ah, Uncle Sam, mimi ndo bingwa kula, huwezi kunishinda.
Jamani, kweli binadamu hakuna. Yaani kuna binti ameokotwa, ametupwa. Sam, hebu angalia.
I ma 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 i i i hivi kumbe kuna binadamu wana roho mbaya hivi kweli mama? Naamini kutakuwa na mtu ambaye yuko nyuma ya hayo yote,
Yaani binti mzuri kama huyu kweli wanataka kumfupishia maisha yake. Inasikitisha.
ila tuachie tu polisi, maana huenda wanafuatilia hili swala.
Yaani inabidi tufanye sana maombi, tufanye sana maombi ya mambo yasitokee tena. Inasikitisha sana.
Wangu. Njoo. Agi. We Agi.
Alima nini bwana unanishtua asubuhi yote?
Angalia. Angalia.
Nini?
Angalia.
Nini?
Angalia.
Usi Angel huyo? Angel kimempata nini? Imekuwaje?
Wanasema amepatikana akiwa jitambui. Sasa sielewi, yani hey.
Jana tumemwacha lakini alikuwa yuko sawa tu. Hapa ni lazima kuna kitu kutoka kimetokea.
Unahisi ni huyo kaka tuliyemwacha naye au kuna mwanaume mwingine?
Kwenye hilo hatuna uhakika sasa. Lakini hatuwezi kukaa tu hivi hivi. Inabidi tujue tunafanyaje.
Sawa. Sawa. Hatuna budi, yani hatuna budi. Cha kufanya hapo labda
Mungu wangu.
tuanzie kituo cha polisi, afu baadaye tuende kwa mama.
Si. Angel kupaswa kabisa kuondoka na ule mtu. Nilihisi tu kuna kitu kiko sawa.
Fanya hivi. Vaa basi tuondoke tuende kwa mama.
Vipi, anaendeleaje mgonjwa?
Afande, hali ya mgonjwa bado haijaimarika kabisa. Tumemkuta akiwa na hali mbaya sana, akiwa hajitambui kabisa. Lakini tumemchukua na kumleta hapa hospitali. Madaktari wapo wanapambana kuhakikisha anarudia kwenye hali yake ya kawaida, lakini bado unavyoona hivyo ana drip ya 8 sasa, lakini bado hajaamka. Lakini tumefanikiwa kupata Simu pamoja na hii wallet.
Vizuri. Hapa tumepata pa kuanzia. Hii simu tutajua nani mtu wake wa mwisho kuongea naye, tutaweza kujua nini cha kufanya. Na hii picha kwenye wallet tutaanza na huyu mtu. Naamini itatusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Haya, nakuomba
Ndio.
endelea kubaki hapa, imarisha ulinzi. Usiruhusu mtu yoyote kuingia huku chumbani.
Sawa sawa.
Mama.
Marahaba, karibuni.
Mama, una taarifa yoyote ya Angel?
Angel si mlikuwa mnaye nyinyi? Sina taarifa yoyote na wala simjui alipo mpaka sasa hivi. Kwani vipi?
Mama, kuna taarifa ambazo sio nzuri kuhusu Angel.
Ha?
Angel amepatikana akiwa hajitambui. Mpaka sasa hivi yuko hospitali.
Niambieni kama amekufa.
Mama hajafa.
Ndio maana jana mimi nilimpigia simu Angel. Simu ilipokelewa lakini hakusema chochote. Mwisho wa siku simu akaizima. Sijui ilikuwa tatizo ni nini. Angel wangu,
Mama, usiwe na wasiwasi. Sisi tutatoka hapa tuenda kumwangalia Angel hospitali. Na usiwe na wasiwasi kabisa, atakuwa sawa, Mungu yupo.
Mtoto wake yuko wapi?
mtoto wake yuko ndani bado amelala. Na humu ndani mimi sina hata 10. Hamna sukari, hamna majani, hamna chochote. Akiamka hata sijui nitamfanya nini mtoto mimi, Mungu wangu. Mungu wangu saidie. Mungu wangu saidie. Mungu wangu nisaidie.
Pole mama. Naomba chukua hii hela. Shika mama. Naomba pokea, wewe ni mama yangu, sawa? Sisi tunaenda hospitali alafu tutakujulisha kitu gani kinachoendelea.
Asanteni. Mungu ataongeza mlipopunguza. Lakini kila kitakachotokea mjaniambie. Karibu. Karibu. Angel wangu mimi. Tamleje mtoto mimi kama Angel umeondoka. Oh, mama.
Amekuja.